Wakati gani wewe utakuwa ni msafiri katika mlango wa swaumu? Kwanza ni lazima uwe utasafiri kabla swaumu haijakulazimu. Na maana mimi nataka kwenda Lamu, nitoke Mombasa kabla ya alfajiri, lakini nikitoka Mombasa baada ya alfajiri mimi siitwi msafiri katika swaumu. Kivipi? Kwa sababu swaumu yaanza wakati gani? Alfajiri. Ilipoanza swaumu mimi niko wapi? Niko mjini Mombasa, mimi ni mwenyeji. Safarini nimepatwa na shida, sitokula kwa mimi ni msafiri, nitakula kwa mmefikiwa na shida. Lakini mimi lao nikaondoka hapa saa 9 au saa 10 alfajiri, nikatoka Mombasa, mimi naweza hata safari ni ya ndege naweza kula. So niko safarini, nimekuwa msafiri, yani alfajiri imeingia na mimi ni msafiri. Watu wengi hukosea hapa. Kuna kula kwenye safari, kuna kula wewe ni msafiri. Kula wewe ni msafiri ni utoke kwenye ule mji ambao kwamba saumu ya kulazimu kabla ya alfajiri. Kadhalika pale ninapokwenda hukumu ni hini hini, nisiwe nina nia ya kukaa zaidi ya siku ngapi? 4 days, isokuwa siku ya kuingia na siku ya kutoka. Mimi naenda Lamu wiki nzima, nikifika Lamu mimi si msafiri, lazima nifunge. Kwa sababu gani? Wenyewe watuambia waenta hii safaruhu biniyati biwusulihi ila baladihi wa biniyati liqamati arba'ati ayamin sihahin, humalizika safari yake kwa kufika kwenye ule mji wako, au kufika sehemu ukakusudia kukaa siku 4 kamili. Mmekusudia tu, mimi sijakaa bwana, uko hapa, uko wewe hapa Lamu? Niko wiki nzima, mimi si msafiri, sifai kula kwa ajili ya mimi ni msafiri. Tuelewe, tuelewe. Nimekwenda siku 2, naweza nikaingia Lamu siku zote 2 zile nkala, haina nani, nitalipa baadaye. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sisi kwetu Jamhuri ya madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kwamba yafaa kufunga safarini na ni uzuri, kwa sababu wakati ni qabilu lisaumi, waekelea kufunga. Kadhalika ni kuiondosha shingo na dhima, tofauti na madhehebu ambayo yako nde na madhahibi la arba'i, kwamba wao kufunga safarini, kuna baadhi ya madhehebu kufunga safarini, kula safarini ni bora kuliko kufunga. Lakini madhhab ya Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayh, wote hawa ni bora ufunge maadamu hutodhurika na kufunga ukiwa safarini. Lakini narudia, tuielewe ni wakati gani wewe waitwa msafiri katika swaumu. Kwa hiyo ukiwa msafiri, swaumu haikulazimu, yaani haikulazimu ufunge wakati ule, bali ya kulazimu waweza ukailipa baadaye. Naam.